Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha Sabasaba na PPR. Leo ikiwa ndio tarehe 7 mwezi wa 7, siku ya Sabasaba, ni siku ya mapumziko. Hapa uwanjani ni watu, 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 pamefurika. Mimi nilifikiri kwa ajili ya corona watu hawatajitokeza wengi, kumbe watu wamejitokeza kama kawaida ya Sabasaba. Yaani kuna sehemu hata kuingia ni issue. Karibuni basi katika kipindi cha Sabasaba siku hii ya leo. Na leo nitakuwa nazungumza tu na watu. Watazamaji, tunaendelea na kipindi hiki cha Sabasaba na PPR leo, ambao ndio siku ya kilele tarehe 7 mwezi wa 7. Na baadhi ya vipindi kusema kweli ni vya uzalendo. Sio kila mahali mpaka ulipwe. Hapa ni banda la JKT. Sisi tumepita JKT. Hivi mnavyotuona ni JKT imetujenga, ikatujenga ukakamavu. Tunaweza kuishi popote, hata kulala mahali hamna nyumba, hamna kitanda, na ni nje, na ni giza, na ni usiku, tunalala kwa sababu ya JKT. Kwa hiyo katika kupita Sabasaba hii nikasema nipite kidogo JKT, tuzungumze na mkuu wa banda la JKT atuambie tu kidogo kuhusu JKT na hapa wametuletea nini. Jitambulishe bwana.
Nashukuru sana Bwana Pascal Mayalla. Mimi kwa majina naitwa Meja Peter Batimo Sebiga. Mimi ni mkurugenzi wa masoko na utafiti wa SUMA JKT, lakini katika maonesho haya ya 44 ya kibiashara ya kimataifa katika banda la JKT, mimi ni meneja wa banda.
Huku ndani kuna nini? Manake naona watu wanaingia na JKT siku zote, kila mkija mnatishaga.
Bwana Pascal Mayalla, kama jinsi unavyoona kauli mbiu mwaka huu inavyosema, uchumi wa viwanda kwa ajira na biashara endelevu. Sisi kama wadau wakubwa wa kulisukuma gurudumu hilo la maendeleo ambao sasa hivi tumefika katika uchumi wa kati, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ndio Amiri Jeshi Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini si yeye tu, tunashukuru pia hata kwa mkuu wetu wa Jeshi la Kujenga Taifa ambaye ni CEO wa SUMA JKT, Major General Charles Manuel Mbuge, ambaye yeye ametupa hamasa kubwa sana katika maandalizi haya ya Sabasaba ya mwaka huu. Lakini pia tunaendana na kauli yake ambayo inasema kwamba JKT maneno si kazi, kazi ni vitendo. Kwa hiyo sisi humu ndani kwa mwaka huu tumejiandaa vizuri. Bidhaa zote zipo na huduma zote zipo za JKT. Ukiingia ndani hapo utapata furniture, utapata ulinzi wa Suma Guard, utapata ujenzi, utapata kiwanda cha kutengeneza nguo, utapata bidhaa za mazao, lakini pia na mradi wa samaki wa Sumaponics ambao mwaka jana tulikuja tu na kuweka kwenye matenki, lakini this time tumekuja kitofauti. Kuna hatchery kabisa, unaona jinsi vifaranga vinavyoandaliwa mpaka vinakuja kuwa samaki wakubwa. Lakini si hapo tu, pia kuna maji ya Uhuru Peak unapata ndani, maji ya kiwanda chetu cha kitaifa, kiwanda cha kizalendo kinachomilikiwa na serikali kwa 100%. Maji ya Uhuru Peak ambayo Mheshimiwa Rais pia anayatumia Ikulu na taasisi zingine za kiserikali. Kwa hiyo tunawahamasisha watu waje waonje ladha ya maji ya Uhuru Peak. Si hivyo tu, SUMA JKT, the home of quality product and services. Karibuni sana.
Asante sana. Basi watazamaji, mimi naomba nisiingie hapa ndani. Nikiingia hapa ndani nitachanganyikiwa na banda la JKT, lakini mambo ya hapo ndani mmeyaona, namba ya mheshimiwa mmeiona. Wale ambao wako serious waje kwenye banda la JKT. Na sisi kusema ukweli, nikuulize swali dogo tu.
Sawa kabisa.
Kule Simiyu JKT mnatulisha, mnalisha maonyesho yote, mbona hapa mnatulaza njaa?
Bwana Pasco, kuna sehemu kubwa tumeandaa kabisa banda zima hili la JKT TanTrade waliingia makubaliano na sisi, tumeweka banda pale kubwa sana la Recreation and Catering. SUMA JKT Recreation and Catering Services. Huduma zote, wageni wote waalikwa ambao wako na TanTrade wanapata chakula pale. Hata nyie waheshimiwa pia mnakaribishwa sana.
Asante sana kaka, nakushukuru sana, asante.
Mnakaribishwa sana Pasco. Asante sana. Karibu sana.
Wapenzi watazamaji, hii ndio hali ilivyo katika viwanja hivi vya maonyesho ya Sabasaba siku ya leo ya tarehe 7 mwezi huu wa 7. Watu waliojitokeza kwa kweli ni wengi mno. Mwitikio ni mzuri sana katika maonyesho haya na mambo yao kwa kweli ni mazuri sana ambayo hayazungumziki. Na kingine, kuanzia kesho sio lazima mpaka Sabasaba. Kama wewe ni kiwanda, ni kampuni, una shughuli yako yoyote popote, njoo utangaze na PPR au tuite tukutangazie huko huko ulipo. Kwa niaba ya timu yangu ya PPR, naitwa Pascal Mayalla. Asanteni, tukutane tena kesho muda na wakati kama huu kwenye kipindi kingine cha Sabasaba na PPR. Asanteni na kwaheri.